Na mume wake alikuwa mweusi, ile rangi ya Kiafrika tu.
Yes.
Unajua tunasema kwamba Africa is a continent of a black man, but then black is relative.
Yes.
Utapata mtu rangi ya Obama anajiita black man, but hapa anazungumza mtu alikuwa na rangi dada rangi nyeusi.
Yes. Mtu ameungua design yangu hivi.
Yes. Yes, design yako sasa.
Yes.
Hapo naweza kubali.
Black, black, yes.
Yes, you know the real black.
Yes. Black beauty.
Sasa hiyo real black sasa. Anasema kwamba sasa washaingia kwenye ndoa, bwana ameanza mambo za ajabu ajabu. Ati yeye by the way mimi hupenda mademu wako light kiasi.
Yes.
Unajua sasa yani mazungumzo ambayo anaongea ni kama anamsukuma kuanza kupaka hizi vitu za kugeuza rangi.
Nataka cheusi tena.
Hataki cheusi tena. Yes.
Nataka cheupe.
Naambia sio ungepaka tu kitu yani inakulighten kiasi tu.
Yes.
Inakufanya unapendeza. Sasa ile kidogo nashangaa sasa tulikutana na huyu jamaa. Mimi nilikuwa hii rangi yangu nimekaa nayo tangu nizaliwe.
Yes.
All of a sudden anaanza kupendekeza yani uanze kuchange rangi yako.
Sasa huyu nani bwana ya wapi Tina?
Unaelewa?
Au ni mpaka wazungu Tina wanakuja kutafuta black woman.
Imagine.
Yes, juangi hata wazungu wasemanga Tina, hata si wazungu hata wa Chinese.
Yes.
Yes, na Waarabu.
Wanasemaga aje?
Yes, the blacker the berry, the sweeter the berry. Hey, we.
Mi hapo siko. What I know they say, wanasema black, ni rangi ngumu.
Yes, hapana sio uongo. The sweeter the juice.
It does not crack, ndugu yangu.
Hakuna mambo ya kucrack Tina.
Unaelewa? Hapana.
Wazungu wenyewe wanakuja hapa kupeleka mtu wako na mpea pressure.
Hapa sasa huyu walipokutana rangi yake ilikuwa rangi nyeusi. Sasa huyu jamaa sema kwamba yeye anataka mtu yani anataka yani ajipake kidogo yani rangi yake iwe yani ile eh?
Sasa Tina atapiga bibi pressure ya bibi ya bleach.
Sasa bibi anasema kwamba yeye vile anaona kama ni kama mume wake anataka ajibleach.
Na asikubali kitu kama hiyo Tina, sababu Tina
Na anasema kwamba yeye haelewi why. Alipokutana naye alimuona na rangi na alimpenda hivyo hivyo alivyo sasa.
hivi iko bleach pia si 100%.
Yes.
Mtu anaweza kuwa tena akuja kuwa kama German Shepherd black brown. Kwa hivyo yeye akae hivyo, labda huyu bwana tu utapata labda akona kama mtu keupe huko pahali kando.
Ndio kanampea pressure. Anataka aone cheupe nje na ndani ya nyumba.
Mwambie niulize.
Yes.
Huwezi bleach kila we. Asipige mtu pressure sababu hata ukibleach, sikudanganyi Tina, kuna sehemu huwezi bleach kwa mwili, si nilikwambianga? Hata ufanye nini, hata watu wameje bleach wengi.
Uliniambia kweli.
Hiyo sehemu iko hivyo hivyo.
Lakini mimi naona kwamba ni kupiga mtu pressure ambayo it's not necessary at all. Kwa nini wewe kama ulikuwa unataka mtu mweupe, si ungeenda tu, wanawake weupe wako wengi.
Yes.
Kwanza hata wale wamejibleach wako kibao ndugu yangu. You should have gone for those ones.
Yeye ajui Tina.
Basi sasa umepata mtu mweusi unaanza kumpiga pressure, unaanza kumpatia depression bure.
Ajui Tina
Ati bwana aliniacha kwa sababu nilikuwa mweusi.
huyu ajui
Bwana aliniacha kwa sababu nilikataa kubleach nywele. Can you imagine?
Tina, huyu ni bwana bure sana, ajui Tina umuhimu wa mwanamke mweusi.
Kwa nini? Hebu niambie.
Kwanza kuwa na joto kama hii.
Hebu
Uliza Gerard atakwambia Charity.
niulize sasa alitoka jela na Jared.
Zote.